Kijana Elvis Shaw mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa kitongoji cha Bogini wilaya ya Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro, amelazwa katika kituo cha afya cha Pasua akiuguza majeraha ya moto yaliyotokana na kuunguzwa kwa uji na shangazi yake akidaiwa kuiba maharage jikoni. Tukio hilo ambalo linadaiwa kutokea Septemba 30 mwaka huu majira ya mchana nyumbani kwa bibi yake eneo la Bogini linadaiwa kusababishwa na mzozo uliotokana na kijana huyo kuchukua maharage bila idhini ya shangazi yake. Uji huo ulimuunguza kijana huyo na kumsababishia majeraha sehemu za shingoni kuelekea kifuani na kulazwa hospitalini ambako anaendelea na matibabu mpaka hivi sasa. Kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Kilimanjaro Yahya Mdogo amekiri kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa tukio hilo limeripotiwa kituo cha polisi cha Majengo na anafuatilia ili kupata taarifa kamili. Mwenyekiti wa kitongoji cha Bogini Zuberi Bakari amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa mwanamke anayedaiwa kufanya kosa hilo tayari amekamatwa na polisi. Akielezea tukio hilo, Bakari amesema siku ya tukio akiwa katika kikao alipigiwa simu na kijana huyu ambaye alimweleza kuwa ameunguzwa na uji na shangazi yake. Namnukuu hapa: "Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nilipata simu kwa mtu nisimfahamu na nilipomuuliza alijitambulisha kuwa anaitwa Elvis. Ndipo akanieleza amemwagiwa uji na shangazi yake, ameungua na tayari amepitia polisi na wakati huo alikuwa akienda hospitali. Jumamosi nilikwenda kituo cha afya cha Pasua kufuatilia, nikamwona mgonjwa. Kweli nilimkuta na majeraha ya kuunguzwa na uji, na nilipohoji sababu alinieleza kuwa walitofautiana na shangazi yake na ndipo alipochukua uji na kumwagia," amesema mwenyekiti huyo. Ameendelea kueleza kuwa mara baada ya kumuuliza mwanamke huyo alimweleza kuwa mpwa wake hajaumia sana. Mama wa kijana huyo Esther Shayo amesema kwamba siku ya tukio Elvis alirudi nyumbani akachota maharage jikoni, lakini shangazi alimwambia asichukue maharage ni yake. Akarudisha na kumwambia shangazi, "Una roho mbaya, hata chakula unamnyima mtu." Katika majibizano hayo sasa ndipo shangazi huyo akawa ameamua kumwagia uji kijana huyo.